Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Wasifu marehemu Padre Timothy Maganga Nyasulu. Kuzaliwa. Marehemu Padre Timothy Maganga Nyasulu alizaliwa tarehe ya kwanza ya Septemba mwaka 1966 St. Peter's Hospital Mzuzu nchini Malawi. Wazazi wake wakiwa ni marehemu Mzee Theodore na Mama Grace. Padre Nyasulu akiwa ni mtoto wa kwanza kati ya watoto saba wa Mama Grace. Marehemu Padre Timothy Maganga Nyasulu alibatizwa tarehe ya 16 Oktoba 1967 katika kanisa la parokia Mtakatifu Maria, St. Mary's Parish, katika jimbo la Karonga nchini Malawi. Alipokea sakramenti ya komunyo ya kwanza katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora, na alipokea sakramenti ya kipaimara tarehe ya 12 Desemba 1982 katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora. Elimu. Mwaka 1975 hadi 1982 marehemu Padre Timothy Maganga Nyasulu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Gongoni Tabora. Mwaka 1983 hadi 1987 alipata elimu ya sekondari kidato cha kwanza hadi kidato cha nne katika seminari ya Mtakatifu Yosefu Ujiji Kigoma. Mwaka 1988 hadi 1990 alipata elimu ya sekondari kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Buruba Shinyanga. Mwaka 1990 hadi 1991 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria, na mwaka 1991 hadi 1992 alijiunga na nyumba ya malezi Pugu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwaka 1992 hadi mwaka 1994 alifanya masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Kibosho Moshi, ambapo alitunukiwa stashahada katika falsafa. Mwaka 1994 hadi 1999 alifanya masomo ya teolojia katika seminari kuu ya Kipalapala Tabora na kutunukiwa shahada ya kwanza katika teolojia. Daraja takatifu na utume. Padre Timothy Maganga Nyasulu alipata daraja la takatifu la ushemasi tarehe 25 Januari 1999 katika seminari kuu ya Kipalapala Tabora. Tarehe 13 Agosti 1999 alipata daraja takatifu la upadre katika parokia ya Makuburi, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na tangu hapo amefanya utume wake kama ifuatavyo. Mwaka 1999 hadi 2001 alifanya utume wake paroko msaidizi wa parokia ya Mtakatifu Petro Oysterbay. Mwaka 2001 hadi 2007 alifanya utume wake katika parokia ya Mtakatifu Antonio Padua Mlandizi kama paroko. Mwaka 2007 hadi 2015 alifanya utume wake kama paroko katika parokia ya Familia Takatifu Mburahati. 1915 hadi 2022 alikuwa paroko wa parokia Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach. Mwaka 2022 hadi 23 alihudumu kama paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Yohane Maria Mzei Tegeta. Mwaka 2003 hadi tarehe 29 Januari 2025 alipokutwa na mauti, alikuwa akihudumu kama paroko wa parokia ya Kilamba. Marehemu Padre Timothy Maganga Nyasulu amehudumu pia katika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Tangu ubadilisho wake 1999 hadi kifo chake, Padre Nyasulu amekuwa akihudumu kama mkurugenzi wa mashirika ya kipapa PMS Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hivyo amekuwa mlezi wa Utoto Mtakatifu tangu siku ya kupewa upadre mpaka siku ya kufariki dunia.
Aidha, mnamo Aprili 2023 Padre Timothy Maganga Nyasulu aliteuliwa pia kuwa mlezi wa jimbo wa utume wa watumishi wa altari ministrants, utume ambao ameufanya tangu alipokabidhiwa hadi kifo chake. Kifo. Padre Timothy Maganga Nyasulu ameitwa na Baba wa milele akiwa amejipumzisha kitandani kwake wakati wa mchana siku ya Jumanne tarehe ya 20 Januari 2025, tarehe ya 29 Januari 2025. Ijulikana kwamba Padre Nyasulu amefariki dunia pale ambapo alifuatwa kwa chakula cha mchana baada ya kuonekana muda unazidi kwenda na hajajitokeza mezani kwa chakula. Maana mchana huo alitakiwa kumsindikiza mgeni wake padre kutoka jimbo la Mpanda kwenda kupanda basi tendi ya Magufuli. Ndipo mhudumu wa nyumba, katekista na padre mgeni aliyekuwa hapo parokiani wakampigia simu, na walipoona ipokelewi muda mrefu, ndipo wakaenda karibu na chumba chake na kumwita kwa nguvu, lakini hakuitika. Na ndipo walipoingia chumbani kwake na kukuta mtu asiyejibu kwa sauti ya kuitwa kwake. Taarifa za hali hiyo zilifikishwa jimboni, na ndipo uongozi wa jimbo ukatuma daktari mmoja na manesi wawili na ambulance kutoka dispensary ya masista wa Consolata Mbagala ili kwenda kuona hali halisi ya Padre Timothy Maganga Nyasulu. Walipofika chumbani kwa Padre Nyasulu na baada ya daktari kufanya vipimo vya kuangalia ishara za uhai, vital signs, daktari alithibitisha kwamba Padre Timothy Maganga Nyasulu alikuwa amefariki dunia. Tunawashukuru sana uongozi wa Consolata Dispensary Mbagala, daktari na manesi kwa mwitikio huo wa haraka wa kuhudumu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Takukumbuka Padre Nyasulu daima katika karama zake za kipekee kama ifuatavyo. Padre Maganga Nyasulu alipenda sana upadre wake. Hakuwa tayari kuona mtu awaye yote anachezea upadre wake. Alipenda sana watoto. Watoto kwake ilikuwa ni kila kitu. Uchesi, alikuwa mchesi sana na aliishi maisha ya kawaida. Alikuwa rafiki wa wazee na wagonjwa. Alihimiza sana upendo, msamaha na ushiriki wa sakramenti ya upatanisho. Alihimiza kushika taratibu za ushikaji wa mikono wakati wa sala, ibada na maadhimisho matakatifu kama tulivyofundishwa na kusikia siku ya komunio ya kwanza, kipaimara, ushemasi, upadre na hata kwenye ibada za nadhiri. Alihimiza mafundisho endelevu ya watoto, uwajibikaji katika uchungaji, msisitizo katika sera ya ulinzi wa mtoto. Alipenda sana vazi la kikerero, yaani kanzu, kasok, na mshipi wake mweusi, yaani sashi. Daima akiwa katika maadhimisho au tukio rasmi la kikanisa, akuacha kuvaa vazi hilo rasmi la kikerero. Alikuwa mzee wa ucheshi katika wote, alikuwa mtu wa watu, mawasiliano mazuri na watu, alipenda utani na kuweza kuchanganyika na watu kirahisi. Alikuwa mwepesi kujishusha, ndio sababu aliweza kufanikiwa kwenye malezi ya utoto mtakatifu, na hakika ameifanya kazi iliyotukuka na ambayo haitasahaulika ya malezi ya utoto mtakatifu ngazi ya kijimbo, na pia kwa kushirikishwa katika uratibu mbalimbali wa malezi ya utoto mtakatifu kitaifa. Alikuwa mvumilivu katika mazingira yenye changamoto za kichungaji. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.